Sawa? Awe ni mwenyeji wa hapa, karibu sana. Ni wewe afaa uniambie karibu ama ni sisi?
Ni mimi.
Haya, tuambie basi karibu, tusikie raha.
Karibuni sana.
Haya, kwa hivyo singependa nipoteze wakati. Nadhani jana ulichagua mada na ukasema ungependa kujua kati ya Qur'ani na Biblia kitabu gani cha kweli, si ndivyo hivyo? Kwa hivyo mwalimu mwenyekiti, sijui tuwasiliane hapa kidogo, tushauriane kitu. Alaikum salam.
15, 15.
Naam, kwa hivyo Bwana Francis, tumekaa imekuwa tutapatia dakika 15, na kama mwenyekiti wa mkutano nimefanya mwenyekiti, dakika hizo 15 kuna kitu tungependa tufahamishane upande wote mbili. Upande wa Kiislamu kwanza, ningependa tukiingia katika mada tuzungumzie mada ya vitabu peke yake, tusiwe tunakanyanga mtume yoyote, tusimkanyange Yesu, tusimkanyange Muhammad ama Musa ama mtume yoyote. Hiyo haturuhusu katika mkutano. Pia katika Wakristo pia katika hizo dakika zenu 15 mada mmechagua nyinyi kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Usitoke nje ya mada, ukitoka na kunyang'anya maiki. Kwa hivyo kwa dakika zako mbili kwanza uje uombeshe Wakristo wenzako. Karibu, wacha maiki tu huko.
Tunaomba. Mtakatifu Mwenyezi, uhimidiwe milele zote. Asante kwa sababu ya kutujalia tuweze kuwa hapa na mkutano katika uwanja huu, ili tuweze kuweza kuelimishana na tujue ya kwamba njia ambayo tunafaa kuifuata ni ipi. Tunaomba tunapoanza uwe pamoja nasi hadi tamati yake, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Naam, asante sana. Huyo ni Mkristo ameombesha Wakristo wenzake. Ustadh Abubakar Koech, na wewe kwa dakika 2 uweke dua insha Allah. Karibu sana Koech Arab Tingisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin. Amin.
Naam, amin. Shukran sana Sheikh Abubakar Koech. Haya, kwako Mkristo, karibu sana uanze mada. Unakuja tu pande ama unataka kukaa na vitabu hapo? Na sijui nani atakusomea ama Muislamu ndio atakusomea. Hauna msomaji sawa sawa. Shika mic alafu tuanze pamoja.
Asante. Asante sana kwa sababu ya ukaribisho, ili tuweze kuangalia maneno ya Mwenyezi Mungu katika vitabu. Kwa jina jinsi nilivyotanguliza, naitwa Francis Kabu Mwanasabato, ambaye namtangaza Yesu Kristo. Katika mada hii, kwanza nifahamike ya kwamba natetea kitabu cha Biblia kuwa ndicho kitabu cha Mwenyezi Mungu. Naomba msomaji tuanze katika kitabu cha Kutoka 31:18 ili tuanze na kuangalia mwandishi wa kwanza. Mwandishi wa kwanza katika Biblia ni nani? Naomba unisaidie kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 18.
Kitabu ni cha Kutoka 31:18, hii hapa inasema, hapo Bwana alikuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe.
Naam. Safi. Inasemaje? Naam. Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, baba yetu, zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Safi. Kwa hivyo katika kitabu cha Kutoka tunaona ya kwamba mwandishi wa kwanza wa Biblia yenyewe ni Mungu, wakati alikuwa anaandika amri 10 katika mbao mbili za mawe. Kwa hivyo katika Biblia mwandishi wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Hao waandishi wengine ni akina nani? Petero wa pili 1:20 na 21.
Kitabu
Kitabu cha Petero wa pili 1:20 hadi 21.
haya, waraka wa pili wa Petero 1.
Naam. 20, 1:20.
Haya, inasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Inasemaje? Sawa? Ndiyo. Hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu,
Hakuna maandiko inatafsiriwa kama mtu anavyopenda yeye mwenyewe.
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika kitabu cha Biblia waandishi waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo hakuna nabii ambaye aliamka akaanza kuandika yeye mwenyewe. Wote walifahamishwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Biblia hapo ndio tunapata Biblia yenyewe ni mkusanyiko wa vitabu ambayo imebeba Injili, imebeba Torati, imebeba vitabu vingi. Hebu soma Korani 2:136 usikie iko na mikusanyo ya vitabu vingi. Na iliandikwa na wanaume watu kama 40, watu 40 katika kipindi cha mwaka 1500. Katika that span, that is when the Bible was written. Soma 1:136 Korani.
Suratul Bakara.
Safi.
Bismillahirrahmanirrahim. Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
Ehe. Waambie Wayahudi na Manasara, waambieje?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim
Wanamwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa. Kumbe kuna ile iliteremka kwa Ibrahimu, leo tutaonyeshwa. Endelea.
na Ismail na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu
Na Ismaili pia na Ishaka, tuendelee. Na Yakobo na kizazi chake.
na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ehe. Na Isa na yale waliopewa manabii wengine. Kwa hivyo katika Biblia iko na vitabu vya Injili, iko vitabu vya Musa, iko vitabu ya Zaburi na iko vitabu vya manabii wengine. Kwa hivyo hao manabii ambao walikuwa naandika, waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Tuangalie mtume wa kwanza katika Kutoka 17:14. Kama aliandika akifikiria fikiria ama mwenyewe aliambiwa na Mungu aandike. Soma Musa vile anasema.
Kutoka 17 17:14 hii hapa inasema, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu
Kutoka 17:14. Soma. Inasemaje? Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu.
iwe ukumbusho kisha
Mungu anaambia Musa, andika haya maneno iwe ukumbusho. Kwa hivyo Mungu anaambia Musa kitu cha kwanza, andika haya maneno yawe ukumbusho. Kwa hivyo Musa anaandika kile ambacho ameambiwa na Mungu. Naomba unisomee kitabu cha Isaya 30 mstari wa 8.
kitabu ni cha
Tusikie mtume mwingine vile ambavyo anasema.
Isaya
Isaya 30 mstari wa 8.
38.
Ndio.
Haya, safi. Hii hapa inasema, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao
Inasemaje? Sasa enena sasa. Mungu anaambia Isaya, andika maneno haya katika kibao mbele ya macho yao.
mbele ya macho yao, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira.
Safi. Ndiyo. Asanti. Kwa hivyo Isaya anaambiwa aandike maneno na ayaweke katika kitabu. Kwa hivyo yeye anapewa katika chuo cha nabii Isaya, anaandika katika gombo, anaandika katika chuo. Sasa tunapoteremuka tutaambiwa katika Qur'ani yenyewe, nani alisema iwekwe katika karatasi?
Soma Habakuki 2:2. Tuone watatu alafu niendelee.
Haya,
Dakika zangu zinapoyoyoma. Ikibaki tatu uniambie zimebaki. Tuendelee.
kitabu cha Habakuki 2:2 inasema, nikamate vizuri.
Habakuki 2:2 inasemaje? Ndiyo.
Habakuki
Ndiyo. Habakuki 2:2.
2:2, nikamate mwalimu pole pole.
Ehe. Sawa sawa.
Naam,
Habakuki 2:2 anapoipata bado tumeona Mungu ameambia Musa andika. Mungu ameambia Isaya andika katika kitabu, andika katika chuo, ili mtu yeyote anayesoma maandiko haya ayasome kama maji. Kwa hivyo Mungu ameambia hao watumishi wake andika, andika, andika. Kwa hivyo Biblia ni maneno ya Mungu. 2:2 Habakuki inasemaje?
inasema Bwana akanijibu akasema, iandike njonzi, ukaifanye iwe wazi sana,
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi hii uiweke iwe wazi sana. Kwa hivyo Biblia ni kitabu kilicho wazi, ili
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
aisomaye aweze kuisoma kama maji. Kwa hivyo ni kitu
Maana jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kumfikilia mwisho wake.
Sawa. Asante, fikisha hapo. Sasa kwa hivyo tumeona katika hao waandishi baadhi ambao tumesoma, kwa sababu hatutaenda mtume mtume mtume, wote waliambiwa na Mungu waandike. Naomba unisomee kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili 3:16. Tusikie haya maneno ya Mungu yanasemaje. Timotheo wa pili 3:16 na 17.
3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
16, 17 inasemaje? Kila andiko lenye pumzi, kila andiko, kila uko wakati unasema kila, every scripture is inspired. Kila andiko katika Biblia, tuendelee.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Kila andiko lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwabidiisha katika haki.
na kwa kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki.
Kwa hivyo unaona katika Biblia wakati inaonya, Biblia inasomwa. Wakati inapatia watu mawaidha, Biblia inasomwa. Iko namna hiyo. Zaburi 119 mstari wa 105. Tusikie na yeye Zaburi anasemaje. Kama haya maneno kweli inatuongoza ama haitaweza kutuongoza. 119, 115. Naomba unisomee kwa sababu ya muda unayoyoma.
Haya 119.
Ndiyo.
Hii hapa 119. Nianzie
105, 105.
haya 105.
Nisomee hapo.
Haya, hii hapa inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
na mwanga wa njia yangu.
Huyu ni Zaburi ambaye ameandika, huyu ni Daudi ambaye ameandika kitabu cha Zaburi. Anasema neno la Mungu ni taa na mwanga ambao unaongoza njia zangu. Kwa hivyo naomba unisomee kama aya zingine mbili alafu niingie katika Qur'an. Nisomee 12:6 kitabu cha Zaburi hiyo hiyo. 12 mstari wa 6.
Haya 12:6 Zaburi
12:6 kitabu cha Zaburi inasemaje?
inasema, maneno ya Bwana ni maneno safi,
Maneno ya Bwana. Wakati unasikia maneno ya Bwana tutajua huyu Bwana ni nani. Maneno ya Bwana ni maneno safi,
ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba.
ni fedha iliyojaribiwa, iliyosafishwa mara saba. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba ni kitabu kitakatifu, maneno ya Bwana ni maneno safi ambayo imesafishwa mara saba. Sasa huyu Bwana ambaye anatajwa, ambayo maneno ya Bwana, wacha kwanza teremuka 118 mstari wa 23, Zaburi hiyo hiyo 118 mstari wa 23,
118
118:23 Zaburi.
23.
Ndiyo, soma neno hili.
Safi, hii hapa inasema, neno hili limetoka kwa Bwana.
Sasa mtu ambaye anauliza mahali Biblia imetoka, andiko hilo linasema neno hili limetoka kwa Bwana. Sasa huyu Bwana ambaye neno hili limetoka kwake ni nani? Kitabu cha Yeremia 10:10. Naomba nisomee hiyo Yeremia 10:10, tusikie huyu Bwana ni nani, alafu nisome andiko la mwisho la Biblia. Soma
Haya, kitabu ni cha Yeremia 10:10.
Yeremia 10:10 10:10 inasemaje?
Haya, safi ninayo. 10 mstari wake wa 10 inasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Soma. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Asanti. Kwa hivyo wakati Biblia inasema maneno haya yametoka kwa Bwana, huyu Bwana ni nani? 10:10 inasema Bwana ndiye Mungu wa kweli. Kwa hivyo wakati Biblia inaposomwa hapo dakika 4 ya sawa. Sasa naomba niingie sasa katika Qur'ani kidogo kwa sababu imebaki dakika 4. Naomba unisomee 2:106 Suratul Bakara. Naomba unisomee haraka haraka, dakika 4 ni kidogo.
Haya, 2:106 Qur'ani.
Ndiyo. 106 Qur'ani
Haya, safi inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje?
106 hii hapa inasema, aya
Soma. Soma. Aya sasa sikia vile sasa katika Qur'ani inasema aya yoyote.
yoyote tunayoifuta
Kwa hivyo kuna aya katika Qur'ani ambayo inakiri ya kwamba imeifuta
au kuisahauliza
au kuisahauliza. Kwa hivyo katika Qur'ani inasema kuna aya ambazo zimefutwa. That's why unapata wakati mwenyekiti anasimama anasema Mungu hakujifanyia mtoto, Mungu hakufanya hivi, Yesu hakusulubiwa. Umeshapata jibu. Iko aya ambazo zimefutwa, zingine zimesahaulizwa. Endelea.
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Na wanaleta iliyo bora kuliko hiyo, kumaanisha kuna aya ambazo zimefichwa fichwa alafu zinaletwa ingine iliyo bora kuliko hiyo. Endelea.
Inazidi na kusema au iliyo mfano wake.
Asante. Sasa katika kusoma tu andiko hilo inasema iko aya ambazo wanazisahauliza, iko aya ambazo wanafuta, na iko aya ambayo inaletwa iliyo bora zaidi. That's why ukitafuta Injili unatafuta Injili vile Yesu alifanya akiteremuka, ukifika labda ni mahali fulani unamkosa. Tuendelee katika 2:97 hiyo hiyo 2:97.
2:97 Qur'ani.
Safi.
Hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Sema ndiyo.
Sema anayemfanyia ushindi Jibril
Soma kitabu cha Baruani.
baruani
Soma Qur'ani, tafsiri ya Baruani.
ninayo.
Soma.
Haya, Suratul Bakara.
Sawa.
Subiri kidogo.
Ndiyo.
Haya,
2:97.
2:97.
Soma.
Ninayo hii hapa inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Inasemaje? Ndiyo. Aliyekuwa ni adui wa Jibril. Wakati unasikia Jibril ni malaika Gabrieli. Soma, endelea.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Inasemaje? Huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani. Kwa hivyo katika Qur'ani 2:97 inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani. Wacha tuone kama hii Qur'ani inatuhusu. Soma Qur'ani 6:92, 6:92, hiyo hiyo tu Qur'ani 6:92, 6:92.
Baruani 92. Safi, nishaikamata hii hapa inasema 92 inasema, na hiki ni kitabu tulichokiteremsha kilichobarikiwa chenye kuhakikisha aliyotangulia, na ili uwaonye mama wa mji na walio pembezoni mwake.
Soma. Nehe. Sawa. Ndio. Saha. Ehe. Asanti. Katika Qur'ani hii aya hii ya 6 inasema hiki kitabu kimepelekwa kuwaonya watu wa Maka. Hapa kama sijasahau, hapa ni Isiolo. Hapa haituhusu sisi. Soma 42:2 niweze kumalizia kwa andiko hilo. 42:2 kitabu cha Qur'ani.
42:2
2 42:2.
Qur'ani inasema Ain Sin Kaf, hizi ndivyo, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hikma anavyokuletea wahi wewe na walio kabla yako.
Sawa. Inasemaje? Aha. Sawa. Ndivyo. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Ni vyake vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi, na yeye ndiye mtukufu mkuu.
Aha. Teremuka. Asante. Sasa katika hizi andiko hizi sisi haituhusu, inasema ilikuja kwa Kiarabu kuonya watu wa Maka na walio pembezoni. Sisi haituhusu chochote. Kwa hivyo aya yangu ya mwisho, msomaji, niombee kitabu cha Biblia.
Aha.
Asante, asante, asante.
Unaona vile umemkasirisha Sheikh, anateta sana hata ameenda. Hiyo maneno yako hajafurahia. Kwa hivyo ni Mkristo amesimama.
Kwa dakika zake 15. Alafu maneno ya mwenyekiti asikuume. Mwenyekiti lazima azungumze. Sasa kwa dakika zingine 15 nainua mwalimu na simuinui hivi hivi, lazima nimpe zawadi. Mwalimu Ezra 10:4.
Haya, kitabu ni cha Ezra.
Ezra 10:4.
Ezra 10:4.
Yule Mkristo amemaliza dakika zake 15 na sijasikia pahali ametaja kitabu cha Biblia. Mungu ndio kakituma ama akampatia nabii yupi?
Akiteremsha.
Sawa, twende
Haya, kitabu ni cha Ezra.
Ezra
Nikikamate vizuri mwalimu.
kabisa.
Haya, safi kabisa, niko kwenye Ruthi. Naelekea
Karibu tu hapo, umekaribia kabisa.
Waamuzi anarudi wapi? Yoshua.
Msaidie hapo Ezra. Omari. Ezra
Esther, Ezra,
Ezra 10:4.
Nehemia, Ezra 14. Haya, inasema hivi: inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe
Inasemaje? Omari inuka, maana hii shughuli na mada ya leo kuhusu wewe,
na sisi Waislamu tu pamoja nawe
na sisi Waislamu tuko pamoja na nani?
na mwalimu wetu, uwe na moyo mkuu.
Karibu mwalimu wetu.
Haya, asante sana Mwalimu Saidi. Anaitwa Saidi Mwirigi Abdi Kiboko huyo. Sasa ndugu yetu nimesikiliza hoja yake na kwa kweli hakuna kitu aliongea hapa, lolote sijaona, lakini amesoma Qurani 2:106. Hebu soma 106.
Qur'ani 2:106 inasema haya, 2:106.
Naam, ndio. Alafu fundi wa mitambo abarikiwe sana.
Leo vyombo vimekubali.
Sana tena, twende.
Aya 106 hii hapa mwalimu inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Naam.
Aya yoyote tunayoifuta
Aya yoyote tunayoifuta au kuisahaulisha,
au kuisahauliza, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
au iliyo mfano wake.
Sasa ndugu yetu angetuambia maana yake kutoa andiko ni nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyemletea Mtume Muhammad ufunuo, akamwambia Muhammad, huu ni ufunuo nimekuletea 21 23 Qur'ani.
21 23 Qur'ani safi inasema, haulizwi Mwenyezi Mungu anavyofanya,
23 Qur'ani. Ndio. Haulizwi ndugu yangu Mwenyezi Mungu analolifanya, kwani yote anayoteremsha Mwenyezi Mungu.
kwani yote ni ya haki, lakini wao viumbe wataulizwa.
Lakini wewe utaulizwa, wewe kwanza ungetuonyesha Biblia kapewa nani? Bimaana sisi Waislamu tunajua vitabu vinne, ya kwanza Torati, ya pili Zaburi, ya tatu Injili, ya nne Qur'ani, na ambayo ni hudan nas, mwongozo kwa watu. Qur'ani 2:221. Twende vitu.
2:121 inasema, wale katika ahli kitabu
Hivyo ndivyo. Naam. Wale katika kitabu, sikiliza ndugu yangu, tuliowapa kitabu Torati, Injili, Zaburi.
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma.
Tulia mwalimu wangu, hapa kumetajwa vitabu ngapi hizo?
Vitabu vitatu
Vitabu vitatu. Je, tuangalie sasa ya nne ni gani? Qur'ani. Sasa sawa mwalimu wangu, Qur'ani 12:1.
ndiyo 12:1 Suratul Yusuf.
Naam, ndio
Ninayo hii hapa, inasema Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Ra.
sawa, ndio. Alif Lam Ra,
Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kila linalohitajiwa.
ndio. Sawa.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani.
Ndio. Rudia tena.
Qur'ani
Kwa hivyo Qur'ani imeteremka na tumeona hiyo ni kitabu cha nne na ambacho kiliteremshwa.
imeteremshwa.
Je, kiliteremshwa kikaletewa nani? 53:3 Qur'ani.
53:3 Qur'ani.
Mpaka ndugu yetu MSDA utaelewa. Ungetuambia Biblia kapewa nani? Biblia kapewa nani? Wewe unatuambia Musa kaandika, Yeremia kaandika, Isaya kaandika, ndio wakaandika. Hiyo kitabu kilipewa mtume yupi?
Tufunza ndugu yangu, twende vitu.
Inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Naam. Mtume hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, ni hayakuwa haya anayoyasema.
hayakuwa haya anayoyasoma, ila ni wapi,
Kumbe ni revelation, ni ufunuo.
yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
Kumbe ni revelation, mtume amefunuliwa na Mwenyezi Mungu na ndiyo akaleta hii Qur'ani. Unaona ndugu yangu? Haya, pointi ya kwanza hiyo. Pointi ya pili, nimemfuatilia nyuma lakini sijaona lolote. Sijaona lolote. Karatasi nimeandika hata. Akasoma Qur'ani 2:97. Hebu soma.
Qur'ani akasoma baruani.
Alafu akasoma baruani.
Tusome Farsi ama yoyo?
Hebu soma hii nyingine hii.
Haya, Farsi 2:97.
2:97.
Tuko hapo kwa ajili ya kumfahamisha.
Pole pole tu mpaka ataelewa.
Haya, 97 hii hapa inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Ndio. Sawa.
Sema anayemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ndio. Sawa. Ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
asiwapelekee Mayahudi
asiwapelekee Mayahudi.
ni bure, hana kosa Jibril
Ni bure, hana kosa Jibrili. Kwa hivyo ufunuo ulitoka kwa Mwenyezi Mungu ukapitia Jibril ukamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ndugu yetu akataka kusema huyo adui wa Jibrili ni shetani bila kupata elimu. Piga mchuzi wake ndugu yangu.
Mchuzi wake huu hapa unasema Mayahudi, Mayahudi laanatullahi alayhi, katika hila zao
Naam. Ndio. Ndio. Safi. Mayahudi katika hila zao
za kumkataa Mtume Muhammad
za kumkataa Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam,
Ndio.
walimuuliza malaika gani anayekuletea wahi?
Ndio. Wakamuuliza, hadi Mayahudi wanamuuliza malaika mgani kakuletea wahai? Twende.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Jibrili, akasema Jibrili.
Ati nini? Kumbe adui wa Jibrili ni Mayahudi, sio shetani ndugu yangu. Na kama ni shetani, Qur'ani inasemaje? 26:210. Sikiliza ndugu yangu, pole pole mpaka utaelewa.
Na inamalizia kusema wakasema Mayahudi, lo, huyo adui yetu.
Naam. Wakasema Mayahudi, kumbe adui ya Jibrili ni Mayahudi. Wewe ukuje na andiko, adui ya Jibrili ni shetani. Maana hapa tumeona adui ya Jibrili ni Mayahudi.
Ndiyo.
Sijui ananipata, naona anaandika kuandika.
Anakuelewa.
Pole pole tu mwalimu wangu.
Ndiyo.
Hii Qur'ani je, ilikuja na malaika Jibrili ama ilikuja na shetani? Qur'ani 26:210.
26
210.
210 ninayo.
Naam.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, wala
Barikiwa. Sikiliza ndugu yangu,
wala
wala mashetani ndio
mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani, hawakuteremka nayo hii Qur'ani kama
ati nini? Kama nini?
wanavyodai kusema hao makafiri
Nani? We ndugu yangu, usitake hiyo sifa, sifa ya makafiri mbaya. Qur'ani nasema wala hii Qur'ani haikuteremka na mashetani kama wanavyodai hao makafiri. Na mimi naona wewe sio kafiri, usitake hiyo sifa. Qur'ani iliteremka na malaika Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika ubao uliohifadhika Lauhul Mahfudh, ambao uliletewa manabii tofauti tofauti, kama Musa akapewa Torati. Sawa mwalimu wangu?
kabisa.
Daudi kapewa Zaburi. Sawa mwalimu wangu?
Swadakta
Hebu tuende Qur'ani 463.
463 Qur'ani safi kabisa
Naam. Yaani leo natama na Qur'ani. Pole pole, hata sijaguza kitabu yako mpaka utaweza kuelewa Qur'ani. Twende vitu.
bila kifua. Inasema tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahimu
Naam. Tumekuletea wahai kama tulivyompelekea Nuhu. Sawa. Ndio. Na kama tulivyompelekea Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakubu.
na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa
Ndio. Na kama tulivyompelekea Isa na Ayubu, twende, na Harun na Suleiman.
na Ayubu na Yunus na Harun na Suleiman na Daudi tukampa Zaburi, na Daudi tukampa Zaburi.
Rudia tena. Ndio. Na Daudi akapewa nini?
Zaburi
Daudi akapewa Zaburi na Musa akapewa Torati. Sawa mwalimu wangu?
ndiyo.
Tumwangalie Nabii Isa akapewa kitabu gani? Qur'ani 5:40.
Nne, twende vitu.
Kitabu ni cha Qur'ani 5:44.
Hey, sawa, ndio.
Hakika tumeteremsha Torati
Kwanza Torati imepewa Musa. Hakika tumeteremsha Torati
yenye uongozi na nuru, ambayo kwayo manabii walijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, waliwahukumu Mayahudi na watawa na maulamaa pia walihukumu kwa hiyo Taurati.
yenye uongozi na nuru. Ndio, safi, ndio, ndio tuliona.
Soma 38 mstari wa 4 Qur'ani. Jana nikipita pita mtu alisema ati Muhammad alizaliwa akiwa ati akipewa kitabu alikuwa Muislamu. Ya kwamba alizaliwa akiwa Muislamu. Ndio atubebee hiki kitabu. Alipewa pewaje? Soma hiyo 38 mstari wa 4.
Haya, inasema bismillahirrahmanirrahim.
Soma. Inasemaje?
Na walistaajabu
Walistaajabu hao Makureishi makafiri.
kuwajia muonyaji anayetokana na wao,
Anakuja muonyaji ambao ametokana na wao.
wakasema makafiri, huyu ni mchawi muongo.
Amesema wakasemaje? Huyu ni mchawi. Sasa hawa makafiri Makureishi ambao Muhammad amelelewa na wao wanasema muonyaji ametoka kwetu. Sasa vipi amekuja kujaje na kitabu, na hichi kitabu amepewa na hii karatasi hizi tunasoma hizi ndizo nangoja kuambiwa. Asante mwenyekiti.
Karibu sana mwenye meza. Haya, kwa hivyo mwalimu wa Kikristo amemaliza dakika zake 10 na msimamisha mwalimu wa Kiislamu. Nisomee Mithali mwalimu 18:17.
Kitabu ni cha Methali, Methali 18:17 nishafika 18:17 inasema hivi, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki kubwa,
17 inasemaje? Naam. Ajitetee kwanza, uonekana kuwa ana haki kubwa.
lakini
Huyu Mkristo amekuja amejitetea, watu mpaka wakona ni kama yuko na haki.
hadi wakampigia makofi.
Lakini
Lakini jirani
jirani ya nani?
yake Abubakar kuja na kumchunguza chunguza.
Jirani yake mchungaji. Hebu njoo mchunguze kama maneno yake ni ya kweli.
Waislam takbir. Swali
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah na kutaka rehema za ziada zimuendee kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri leo kumekucha, kwa maana mada iliyokuwa inazungumziwa hapa ni katika kati ya Qur'an na Biblia, kipi kitabu sahihi cha Mungu? Kwanza kabisa tutaanza na Qur'an sura 20 aya 113. Qur'an sura 20 aya 113 hadi 114 ndio somo langu linaanza hapo.
20
113.
113 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo. Nakufahamu?
13 inasema na namna hivi tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu na tumeeleza humo mara kwa mara maonyo ya kila namna ili wapate kuogopa, na iwe kila wakati inawapa makumbusho mapya.
Ndiyo. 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 Maliza.
Ametukuka Mwenyezi Mungu mfalme wa haki, wala usifanyie haraka hii Qur'ani.
Teremka baba. Ndiyo. Ndugu yangu, usifanye, mtume mwenyewe aliambiwa na ni Mwarabu akaambiwa usifanyie haraka hii Qur'ani. Sasa na wewe pia vile vile usifanyie haraka hii Qur'ani. Teremka.
Inazidi na kusema kwa kusoma kabla haujamalizika wahi, yani ufunuo wake.
Ndiyo. Jamani tulia. Tulia. Kwa hivyo tulia hadi ufundishwe, kwa maana Qur'ani inahitaji. Ndio Mwenyezi Mungu anasemaje katika Ibrania ama kitabu cha Ibrania inasemaje? Wanastahili maziwa ama wanastahili nini? Ibrania 5:11 kama sijakosea.
Kitabu ni cha Waibrania, waraka wa Waibrania
Ndiyo. 11 kama sijakosea.
5:11. Safi, ni kamate hii hapa inasema waraka wa Waibrania 5:11 inasema hivi mwalimu, 11, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa hawa Kristo mmekuwa wavivu wa kusikia.
Ndiyo. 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 Mmekuwa wavivu wa kusikia. Teremka.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana Wakati mwingi umepita,
Ndiyo. Mlipaswa kuwa walimu. Jamani, wakati mwingi umepita.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa.
Teremka. Hebu inua maziwa juu.
Haya ni maziwa, maziwa ni maziwa, wala wala sio chakula kigumu.
Kumbe unahitaji nini? Kumbe Biblia ni nini? Teremka. Ndiyo, ndiyo. Waislamu takbir. Kumbe nyinyi hamhitaji chakula kigumu, mnahitaji maziwa. Mwalimu 25:1 Qur'ani
Ndiyo. 25:1 Qur'ani inasema
inasemaje? Ustadhi Kasim usiondoke leo una mambo hapa.
25:1 ya Qur'ani, Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Ndiyo.
Ni mwenye kuleta baraka kweli kweli,
Ni Mwenyezi Mungu ni mwenye kuleta baraka kweli kweli.
yule aliyeteremsha Qur'ani
Yule aliyeteremsha Qur'ani.
kwa mja wake ili awe mtoaji wa mwonyaji wa walimwengu wote.
Ndiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimteremshia Mtume Muhammad nini?
Qur'ani
Sasa kama Mwenyezi Mungu alimteremshia Mtume Muhammad Qur'ani, Qur'ani kazi yake kubwa ilikuwa ni kazi gani? Qur'ani 5:48. Teremka mwalimu.
5:48 Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim, na tumekuteremshia kitabu
Inasemaje? Nakupata. Na tumekuteremshieni kitabu Qur'ani.
kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Ndiyo. Kumbe kuna vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Wala asante sana. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kuhakikisha kama hivyo vitabu vilivyotangulia vimeharibiwa, si kweli eh? Na hivyo vitabu vilivyotangulia ni vitabu gani? Qur'ani 2:121.
Inasema
Hebu tulia sasa, sikize habari eh?
wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Zaburi na Injili.
Ndiyo. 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 Ala, kumbe vitabu vyenyewe ni Taurati, Zaburi na nini?
Na Injili.
Lakini hakuna Taurati, Zaburi na Injili, tumeletewa Biblia. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Hii Biblia ni nini? Ama hii Biblia ni kitabu gani? Yeremia 8:8 mwalimu anaandika mpya hiyo eh?
Kitabu Yeremia
Chukua Qur'ani baba, teremka.
8:8 inasema mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
Ndiyo. Mwasemaje? Mwasemaje sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo,
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe Taurati ambayo kwamba ilikuwa kitabu cha Musa, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa nini?
kuwa uongo,
Na Qur'ani kazi yake kubwa ilikuja ni kuhakikisha kama hivyo vitabu vilivyotangulia vimefanywaje.
vimeharibiwa,
Kumbe Taurati, Zaburi na Injili imefanywaje?
imeharibiwa.
Sasa baada ya kuharibu walifanyaje? Makabayo wa kwanza 1:45.
Wamakabayo wa kwanza
1:54.
1:54. Safi kabisa, nikamate.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Wamakabayo wa kwanza
Moja. Sasa baba.
haya 1.
Makabayo wa kwanza 1:54.
Safi kabisa.
Umefika baba?
Nakaribia Tobiti, Esther, Nehemia, Mambo ya Nyakati.
Unajua sijaingia kwenye Biblia.
Hii hapa inasema 1:54.
Ndiyo.
Siku ya 25 ya Kislev mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga madhabahu.
Ndiyo. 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 1:54 sio?
Inasema na vitabu vya sheria
Na vitabu vya sheria yani Taurati walivyoipata na kufanyaje?
walivyovipata walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza.
Maana kumbe vitabu Taurati, Zaburi, yani vitabu vya sheria vilifanyaje?
Viliteketezwa,
Kumbe sasa hivi hakuna nini?
hakuna vitabu hivyo.
Kwa maana Biblia si kitabu, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, maana yake Biblos. Ukikusanya kitabu cha Kiingereza, kitabu cha hesabu, kitabu cha sayansi, ukakusanya vitabu hivi vya masomo mbalimbali, Wagiriki wanaita Biblos, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa je, Biblia wewe ni kitabu cha Mungu? Yeremia 4:10.
Kitabu ni cha Yeremia 4:10 inasema, kitabu ni cha Yeremia 4:10, mstari wake ni wa 10.
Inasemaje? Ndiyo. Inasemaje baba?
Hii hapa inasema 4:10 mwalimu, inasema 4:10 inasema, nami nikasema,
Nakupata. Ndiyo. Ehe. Nami nikasema, Bwana Mungu, hakika we Mungu.
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu.
Ala, kumbe mwandishi wa Biblia anasema Mungu amefanyaje?
Amedanganya.
Na anaidanganya anaitwaje?
Muongo
Kumbe Mungu wa Biblia ni nani?
ni muongo.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yaani ile kitabu cha Mungu ndio ambiwa. Sasa huyu Mungu kando na kando na kuwa muongo, Wakorintho wa kwanza 1:25.
Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
25. Ndiyo. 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 Ati nini? Una nini? Teremka. Ndiyo. Kumbe kitabu hicho cha Biblia inasema Mungu ni nani?
Ni mdhaifu, upumbavu, wa inna ilaihi rajiun.
Kwanza amemwita nani? Inna lillahi. Sasa hii ndio kitabu tukae chini tunasoma na watoto wangu nyumbani, nianze kuwasomea mwanangu, fungua kitabu cha Wakorintho 1:25, alafu inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu. Jamani, hii ni hatari sana. Alafu mtu aje atuambie kitabu hichi kimeongoza Roho Mtakatifu, msiba kabisa.
Msiba sana,
Kitabu hicho hakuna aliyeandika Biblia hiyo ana uwezo wa Roho Mtakatifu hata mmoja. Kwa nini? Luka 1:1 nikimalizia, tukaribishe maswali juu ya meza. Kukuru kakara, teremka.
mambo ya ajabu sana haya. Haya, kitabu ni cha Luka 1:1:1 1 Inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Ndio. 1:25. 1:1. Ndio. Ndio. Ala, watu wengi wametia mikono kufanya nini?
Kutunga imetungwa.
Ala, kumbe Biblia imefanywaje? Maskini ya Mungu. Alafu